Yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Amen.
Ndiyo imani ni kuwa na uhakika. Sema, imani ni kuwa na uhakika
Imani ni kuwa na uhakika
wa mambo yatarajiwayo,
wa mambo yatarajiwayo,
ni baina ya mambo yasiyoonekana.
Baina ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo imani ilivyo. Unaamini kitu kwamba kitafanyika, lakini hukioni. Na Biblia sehemu nyingine inayosema ya kwamba wote wanaomwamini Mungu, wanaomwendea Mungu lazima waamini kwamba Mungu yupo, halafu ndipo wamwendee. Usipoamini kwamba Mungu yupo, huwezi kumfuata, kwa sababu ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya kibinadamu, lakini chenyewe kipo. Unatakiwa ukiamini ukifuate kwa kutumia imani. Amen. Amen. Ndiyo imani ilivyo. Kuna mambo mengi ambayo yanafuatana na imani. Tutaendelea kujifunza hapa kama tulivyosema ya kwamba imani ni kuwa na uhakika. Tunasema ya kwamba tutafika mbinguni, lakini mbinguni hatukujui kwamba kukoje, lakini tunakuwa na uhakika kwamba tutafika mbinguni kwa sababu tunamwamini Mungu. Amen. Tunaamini ya kwamba upo moto wa milele utawaunguza watu. Tunaamini kitu hicho, lakini hatujawahi kuuona. Lakini kwa sababu aliyenena hiki kitu ni mkuu sana, ni Mungu mkuu, na ndio maana tunaamini ya kwamba moto upo na utatuunguza. Mpaka sasa tunaogopa na kutetemeka kwa sababu aliyenena hiki kitu ni Mungu mkuu sana. Amen. Na ili ujue ya kwamba kitu hiki cha imani ni kikubwa, uone ya kwamba kuna watu wengine wanaamini kwamba Mungu yupo ingawa hawamfuati, lakini wanaamini kwamba Mungu yupo. Amen. Biblia inasema ya kwamba kuna watu wengine hawatafanya mambo makubwa sana, hawatafanya mambo makubwa sana, lakini tu kwa sababu waliamini kwamba Mungu yupo watafika mbinguni. Amen. Hawatafanya. Biblia sehemu nyingine anasema wengine matendo yao yatapimwa kwa moto, halafu yatateketea yote, halafu wataokolewa kama kwa moto. Amen. Hakufanya kitu chochote, pengine anaokoka leo, kesho Yesu anarudi, anajiendea zake mbinguni. Amen. Manake hajafanya kitu mambo mengi, lakini tu kwa sababu aliitumia imani kwamba Mungu yupo, namwamini, anisamehe dhambi, amekiri kwa imani, hilo linafanya nini? Limempeleka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hapo ndipo ujue kwamba imani ni kitu cha muhimu sana, muhimu sana kuliko mambo mengine. Mengine haya ni ya zaidi zaidi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunatakiwa kuiangalia ni ya namna gani, ili kusudi tuwe tunaitumia katika mambo yaliyo mengi katika hapa duniani. Amen. Hebu tusome kitabu tuangalie mifano ya watu ya walio itimiliza imani katika Biblia, watu walifanya fanyaje? Hebu tuangalie katika, hebu tusome Luka 1:26. Hebu tusome pale chap chap, tuna maandiko ni mengi kidogo. Luka 1:26.
Mstari mmoja.
Hebu soma mpaka nitakwambia atakapoishia.
Mwezi wa sita malaika
Twende.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Endelea.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume." Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama
kivuli.
Kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe. Tuishie hapo. Ni maeneo hayo yanayohusiana na Krismasi, kuzaliwa kwa Yesu. Huyo mwanamke Mariamu Bikira alitembelewa na malaika huo mwezi wa sita. Mwezi wa sita akamwambia maneno ya kwamba, akampa salamu, akasema salamu hii ni ya namna gani? Ndio akawa na hofu kidogo, sababu alitokewa na yule malaika ghafla, akawa anamwambia, anamsalimu, akamwambia usiogope, kwa maana umepewa neema kutoka kwa Mungu. Utachukua mimba, alafu utamzaa mtoto, utamwita jina lake Yesu. Alikuwa na majina mengi, Imanueli, manake huyo atamiliki kiti cha enzi, atakuwa ni mwana wa aliye juu. Enzi ya Daudi na nini atamiliki. Aliambiwa maneno haya na malaika. Amen.
Amen.
Alafu Mariamu akasema hivi, anamuuliza, litakuwaje neno hili? Kwa maana mimi simjui mume. Amen. Alikuwa ni binti, lakini kwa muda huo alikuwa hamjui mume. Unaweza kumpata binti ambaye hamjui mume mpaka anaolewa siku za leo. Ni rahisi? Ni rahisi jamani? Imekuwa ni gharama. Tuseme jamani, kama ni rahisi sema, kama sio rahisi sema. Lakini Biblia inasema hili ni fundisho. Watu walikuwa wanakaa, walikuwa wanajitunza. Huyu bikira mpaka aitwe bikira ni mtu ambaye alikuwa amejitunza. Amen. Lakini leo hii ni gharama kumpata bikira, ni gharama. Lakini sitaki kufundisha hilo. Akasema, litakuwaje neno hili, kwa maana mimi simjui mume? Malaika akazidi kumpa imani, kumwelekeza kiimani kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na utapata hiyo mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utazaa mwana, utamwita Yesu na kitaitwa kitakatifu. Aliambiwa tu maneno haya, na yeye tu binafsi anaposema litakuwaje neno hili, kwa maana mimi sijui mume, alikuwa anaona.
Zake za kibinadamu kitu hiki ni kigumu, ni kama hakiwezekani. Amen. Hakiwezekani. Hata wewe tu ungeshangaa, na ndio maana yule mwanamke alishangaa, litafanyikaje hili? Mbona jambo hili linaonekana ni gumu? Lakini hapo ndipo sasa nataka nikufundishe inapokuja kuingilia imani. Amen. Malaika ilitakiwa aanze kumsadikisha yule mwanamke kwamba inatakiwa imani katika jambo hili ili liwezekane. Amen.
Amen.
Akamfundisha kuhusu imani, akaielewa imani, halafu baadaye huyu Mariamu anasema na iwe hivyo, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe hivyo kama ulivyonielekeza. Amen.
Amen.
Hapo sasa imani ilikuwa imeshafika kwa Mariamu. Sasa ameamini kwamba aliyeongea naye ni Mungu. Kwa hiyo jambo hili kwa kuwa ameongea Mungu litawezekana. Amen. Akachukua imani akasema na iwe hivyo kama ulivyonielekeza, kwa maana mimi ni mjakazi wa Bwana. Maanake aliamini kwamba hicho kitu kitatokea kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Akaamini kutoka pale. Amen. Kwa hiyo imani ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unatakiwa uamini kitu chochote kile kinachohusiana na Mungu. Usikifanyie mashaka, kwa sababu Mungu ni Mungu mkuu sana katika ulimwengu huu, na yeye sio muongo. Na ndio maana wakati fulani huwa tunaposema kwamba huyu mtu ameshika imani, ameokoka, ameshika imani, huwa tuna mtu yule anapokuja kuanguka, huwa tunasema ameiacha imani. Maanake ameiacha imani. Sasa mtu akiiacha imani, maana yake ni kwamba anamkataa Mungu. Amen. Wakikwambia umeiacha imani, maana yake ni kwamba umemkataa, maana yake unakataa kwamba sasa Mungu hayupo. Unapoiacha imani unategemea miungu. Ni kitu kibaya sana. Mtu alikuwa na imani akaiacha imani. Mungu atusaidie. Usiache imani katika maisha yako, kwa sababu ukiacha imani ni hatari, utakufa, unakuwa huna mizizi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo huyo Mariamu akaamini hilo neno, kwa kuwa aliliamini lilitokea, akapata mimba pasipo kumjua mume, akamzaa Yesu, na huyo ndiyo mwana wa Mungu ambaye alifanya kazi dunia nzima, akaushangaza ulimwengu, akakafa, akafufuka, akaenda mbinguni. Mpaka leo historia bado inajieleza kuhusu hili tukio tunalolisoma hapa. Mpaka leo historia bado inajirudia. Mungu atusaidie. Lilifanyika kwa imani. Amen.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na mashaka unapoitafuta imani. Biblia inasema uwe na uhakika na kitu kisichoonekana, kile kinachotarajiwa. Amen.
Amen.
Some tena Kutoka 3:11 mpaka 12, mstari mchache hapo tena tuangalie tukio lingine la kiimani katika Biblia. Tunaenda tukiangalia matukio ya kiimani ambayo yalikuwa yanasababisha mtu utakuwa unakwenda uking'amua kwamba imani ni kitu gani, utakuwa unapofika mwisho utakuwa umeelewa. Kutoka 3:11, chap pale soma.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, itakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Amen. Mungu atusaidie. Musa ameandaliwa, Koswa kwenye mto Naili pale, kwenye kisafina ameelea pale. Farao akakaakaa pale kwa mheshimiwa, akakoswa koswa. Baada ya kuua mtu alitaka kuuawa pale, akakimbia akaenda kwa mkwe wake huko Yethro kuchunga kondoo, na baadaye anakutana na kijiti kinachowaka moto siteketee. Ndipo Mungu akaanza kumtuma, sema vua viatu, sogea hapa, ndio akamtuma pale. Amen.
Amen.
Nenda Misri kawakomboe watoto wangu wana Israeli, kwa maana mateso yao nimeyaona yamefika kwangu. Kwa hiyo nakutuma uende kalikomboe lile taifa, ni taifa la kwangu, linahangaika, linazimia, nabeba matofali ya moto, napata shida. Amen. Nenda kwa Farao kaongee naye, mwambie Mungu amenituma niwatoe Israeli niende nao kwenye nchi ambayo amewaahidi. Amen. Sasa Musa anapoambiwa neno hili, nenda kwa Farao, yule mfalme ni mtu mkubwa sana, mheshimiwa sana, ni kama Rais Samia au Trump wa Marekani. Naambiwa nenda kaongee neno na yule mfalme, lazima utashtuka. Amen. Mtu mkubwa, na wewe ni kajitu jitu tu kapo kapo tu. Musa alikuwa anachunga kondoo huko porini huko. Amen. Sasa anatumwa na Mungu, nenda kwa mfalme. Kitu hiki Musa alisema, alipokipima pima akaona ni kama hakiwezekani, mpaka akasema neno hili kwamba mimi ni nani hata niende kwa Farao nikaongee naye, nitasimama wapi? Alikifikiri kichwani mwake akaona hii kitu ni kama hakiwezekani, kichwa kinakataa, kinakataa. Amen. Hata wewe kingekubali sasa, nenda mara moja kwa Samia, utaingia wapi? Ikulu ijui sijui nini, eh? Utakifikiri muda mrefu. Amen. Lakini kwa sababu Mungu ni wa imani, yaani alikuwa bado hajamkutanisha Mungu ni kitu gani. Sasa Mungu anaanza kufanya kazi ya kumtengenezea imani Musa ili aanze kuamini mpaka akaone kwamba mfalme ni kitu kidogo sana kuliko Mungu. Amen. Kwa hiyo Musa alikuwa anampima mfalme yule na huyu Mungu, akawa anaona mfalme ana mambo makubwa. Sasa hajajua kwamba Mungu ni kitu cha namna gani. Kumbe Mungu ni kitu kikubwa kuzidi vitu vyote, hata mfalme yuko chini sana. Amen. Sasa Mungu alipomtengenezea imani Musa, Musa akaja akaingia, akaona aha, akampa vigezo pale, utaenda kwa namna hii, akampa ishara pale, hiyo fimbo sijui achia, ikawa nyoka, hebu shika fine, akampa, akamuimarisha katika imani. Amen. Baadaye akaona nilikuwa naogopa mfalme, kumbe ni kitu kidogo sana. Amen. Sasa naenda kwa jina la Yesu. Akaenda kwa mfalme kwa ujasiri. Amen. Akaenda kuliongea lile neno kwamba Mungu ameniambia niwatoe wana wa Israeli niwapeleke kule anakotaka yeye. Anampa amri sasa mfalme. Amen. Sababu Mungu ni mkuu sana. Naona imani ilivyo. Hicho kitu kiliwezekana mpaka Israeli walitoka kwa mapigo mengi, anapigwa yule mfalme, walitoka. Amen. Sasa huko sitaki nifundishe, mimi nafundisha tu hapa padogo, hapa ambapo Musa alikuwa anasema mimi ni nani mpaka niende kwa huyo Farao mfalme? Alikuwa anaona ni kama akiwezekana, lakini kumbe kwa sababu Mungu alisema kilikuwa na uwezekano mkubwa. Amen. Kuna mambo makubwa ambayo unaweza kukutana nayo wewe katika imani yako, unaweza ukakutana nayo ukaona ni makubwa sana, ukaona ni makubwa, ni makubwa, ni kama hayawezekani katika fikra zako za kiakili za kawaida. Amen. Hebu Yapeleke kiroho, yapeleke. Ndio maana anasema yapeleke kwa Mungu asiyeweza, asiyeshindwa. Nenda kapiga magoti, kaliwakilishe hilo hilo lilivyo kubwa hivyo unavyoliona kubwa, kwa Mungu sio kubwa, linawezekana. Chukua imani, hebu jifundishe kuchukua imani. Inatenda mambo makubwa, inang'oa mlima, inaenda kutumbukiza baharini. Biblia imesema maanake inavunja vunja mambo makubwa ya tunayoyaona kama ni makubwa, halafu yanatikisika, yanang'oka. Amen. Hebu anza kuamini, anza kujifunza kuitumia imani. Ina nguvu kubwa sana, si vile unavyoifahamu wewe. Amen. Musa akaenda kaongea na kafarao wako, kakaachia, kaachia, kalijaribu kusema sema nini, kaliachia. Walitoka wakaondoka. Amen. Jaribu kufuatilia, kaja kawaua wote baharini, wakafia baharini. Historia ikaishia hapo. Naona vitu vinavyohusiana na Mungu ni vitu vikubwa. Sijaribu kufuatilia watu ambao wamechaguliwa na Mungu. Amen.